Ndani ya Jambo Kenya.
Haya, wakati ambapo makaribisho haya yanakuja namna hiyo, swali ambalo linaulizwa na baada ya mikutano ya wikendi, tuliona mkutano wa Kisii wa BBI tuliujadili. Sasa tukaenda chapter ya Bukhungu, ikawa tutakuja hatutakuja, tutakuja. Serikali ikatumwa huko ikaamua mkutano ni mmoja tu wa serikali ambao ni BBI. Lakini mimi hapa na wenzangu Melody pamoja na Mwala jana tukajiuliza, huu mkutano wa Kakamega wa Bukhungu Stadium ulikuwa kuhusu BBI ama housekeeping na
Wakati mmoja sijui ulikuwa nani anazungumza, alikuwa ana speech nzima ako naye makaratasi anaye mikononi na anazungumza tu Kiingereza, akiendelea tu akiendelea tu. Hata ukiangalia ule umati watu walikuwa wanaanza kuwa restless kidogo, unasikia minong'ono minong'ono, nikana watu wakuwa washaacha kumsikiza kwa sababu aliyokuwa akisema kwa upande mwingine pengine haukuwa una make sense, ilikuwa ni watu wanasema kizungu mingi. Na nia haswa ya mikutano hii ni nini? Haikuwa kuwahamasisha wananchi, haikuwa kuwapa information, haikuwa kuwa explainia, kuwafafanulia aliyomo katika ripoti hiyo, kwa sababu kwa ukweli mimi sioni hayo katika hii mikutano. Kuna siasa tu zinapigwa hapa. Mimi sioni kama ni mkutano ambayo inapaswa kumfaidi mwananchi.
Gashu, unacheka
Wewe cheka tu.
Mimi namcheka Jamila
mbona?
Cheka tu.
kwa sababu labda alikuwa na matarajio mengi sana.
Ilikuwa
Labda eh?
Si lakini Gachuri, wajua mimi nimekuwa nikifuatilia sana sababu ya interest, okay?
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Mimi ni mwana wa magharibi mwa Kenya na kulikuwa na kikao cha Nzoia, okay, guest house.
Aha. Aha.
Wakaenda kabla, wakasema baada ya Nzoia tuliita makundi mbalimbali, na vyama yani watu wa kila tabaka, wafanyi biashara, wanaharakati na kadhalika.
Aha.
Watu wakaenda Nzoia guest house kabla ya Bukhungu, wakasema na baada ya Nzoia sasa tunaenda nao Bukhungu Declaration kusema kama watu wa Western, haya ndio mapendekezo yetu ya BBI. Na hayo ndio ilikuwa matarajio hata ya watu wote wa Western kwamba tutaambiwa sasa kama mkoa wa Magharibi tunataka hiki ndani ya BBI.
Tuelewane. Swala nzima la BBI ni swala la kisiasa. Na swala hili huwezi kulitenganisha na mipangilio ambayo inapangwa ya siasa za mwaka 2022. Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu hata baadhi ya mapendekezo ambayo yanafanywa kurekebisha ama kubadilisha vipengee fulani vya katiba yana muktadha wa kisiasa, ni mambo ya kisiasa. Kwa nini nasema hivyo? Angalia hata mkutano wa Bukhungu, tulikuwa tukijadiliana na kina Jamila. Hata kabla ya kikao kijashika kasi, kukasomwa ile joint communique. Yaani sisi tumeamua hivi na hivi na hivi na hivi. Ilhali wale wananchi ambao walikuwa wamekongamana pale katika uwanja wa Bukhungu, ulisikia wakiulizwa maoni yao. Kwa sababu mwezi Novemba, rais alipozindua ripoti ya BBI pale Bomas, kauli mbiu yake ilikuwa ni ipi? Mwende, msome, mtoe maoni.
Some.
Kwanza, Wakenya wamefikiwa na vijitabu hivi vya BBI?
ziko kwa website.
Havijafika, viko kwenye website. Kule kwetu Banana, kule kwenu Ingo, kwa kina Lincoln Meiri, watu wangapi wameweza kudownload ile ripoti ya BBI wakaisoma na wakaielewa? Kwa hivyo si kusoma wananchi wanasoma, ni kusomewa wanasomewa na wanasiasa. So far umesikia mtu yote akisema mimi napinga ripoti ya BBI? Mimi sijasikia. Wanachozozania ni mpangilio wa utekelezaji. Wanachozozania ni umuhimu wa mikutano ambayo inaendelezwa. Hapo ndo kuna kizungumkuti. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndo siasa zinapangwa.
Ya BBI inapoandaliwa, jina la naibu wa rais lazima litajwe.
Insults formed half of the meeting. There was less mention of BBI than mention of Ruto and his home in Sugoi. I want to tell those friends of mine, there is no need to hurry. I will need people to campaign for me later. Let us finish.
Unajua hasa kile ambacho anakizungumzia pale ni kwamba yeye binafsi ashasema kwamba naunga mkono BBI. Alright? Wandani wake nao wametii. Hata Moses Kuria nimemsikia juzi akisema kwamba sisi sote tunaunga mkono BBI. Swali linajiuliza ni hili, mbona malori ambayo hayawezi kuhesabika yakaandamana mpaka kule Mumias, watu wakicharazwa na wakirushiwa tear gas, eti kwa sababu walikuwa wanataka kuandaa kikao mbadala. Hicho kikao mbadala Kingezungumzia nini?
Na hakingezuiwa kwa sababu
Akina Washiali, akina
Si ndio siasa za BBI?
na unasikia kwamba
wangesema tunapinga yale yanaendelea kule Kakamega Bukhungu Stadium, wangesema tunataka labda mfumo wa urais na sio ule wa ubunge ambao unapendekezwa kule Bukhungu.
hakuna mtu amepinga.
Mbona maafisa wa polisi watumike kuchapa viongozi ambao wanafikiria tunaweza kuwa na kikao chetu Mumias?
In fact, kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba awali wa mkutano wa Mumias ni kana kwamba ulikuwa umepatiwa permit uendelee. Permit ile ikakuwa withdrawn. Sababu zilizopewa, na tulikuwa tunacheka kuhusu swala hili na kina Gachuri, ni kwamba wao maafisa wote wa usalama watakuwa wameelekea Bukhungu, so hakuna mtu ambaye ataweza kudumisha usalama katika mkutano wa Wakajaa.
But eventually walikuwa wanachunga uwanja
Walikuwa wanachunga uwanja, hakukuwa na watu pale na walifurushwa kweli. Sikuwa na haja ya haya kutokea, waache wakutane. Kama ulivyosema Lincoln na Gachuri pia amesema hakuna mtu amejitokeza na kusema anapinga ripoti ya BBI. Ni utekelezwaji wake ndio unazua utata, ndio haswa unaonyesha huo mgao ulioko katika pande ya mirengo yote mbili ambayo iko sasa.
My friends, my friends, tuelewane. Mpangilio huo wa BBI una wenyewe.
ambao ni
Siku moja, unajua ni vizuri tukumbushane.
We will see.
Siku moja nilisema hapo kwenye hiki kikao, tuko na result. Sasa tunatafuta formula, yani tuko na x plus y is equals to 2. Sasa tunarudi nyuma, tunaanza kutafuta x ni nini, y ni nini.
Oh, tulikuwa na jibu tayari.
Tulikuwa na jibu tayari, na jibu lenyewe wakati huo mwaka jana tukasema linalolengwa ni mabadiliko ya katiba, kufanya mambo fulani. Kwa mfano, ukisikiliza semi za baadhi ya wanasiasa ambao wamezungumza katika mikutano hii ya BBI, mojawapo wa mapendekezo ni kwamba wadhifa wa waziri mkuu ambao umependekezwa kwenye ripoti ya BBI ni hafifu sana. Kwa hivyo uongezwe nguvu, tuwe na waziri mkuu ambaye ana mamlaka, tuwe na rais ambaye kwa upande mmoja atakuwa kiongozi wa nchi na waziri mkuu ambaye atakuwa kiongozi wa serikali, head of government. Alafu kuna mapendekezo tuwe pia na manaibu wawili wa waziri mkuu. Na ukiangalia ripoti ya BBI haina pendekezo kama hilo. Kwa hivyo ripoti ambayo tunaiona sasa ama ambayo tuliiona ikitoka Bomas itakuwa na tofauti kiasi kwa maoni yangu na ile ripoti ambayo sasa tutaletewa tena, tuambiwe sasa ndio hii ripoti ambayo tumeikarabati, tumeipiga msasa baada ya kusikiliza maoni ya wananchi katika vikao hivi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa.
Hakuna maoni.
Ushaona? Alafu pili, kumbuka ile steering committee ina muda wa kuhudumu. Imeambiwa itahudumu hadi mwezi Juni mwaka huu.
June 2020.
Right.
Alafu utasikiliza sehemu ambazo zilitolewa na kinara wa ODM Raila Odinga kwamba ifikapo mwezi Juni tutakuwa na kura ya maamuzi. Maoni ambayo yalitolewa hapo awali na Seneta James Orengo. Kwa hivyo kuna mpangilio,
kwa hivyo already kuna mipango
kuna roadmap tayari ambayo ishatoka. Sasa swali ni steering committee ambayo inaongozwa na labda itaongozwa na Yusuf Haji kwa sababu bado sidhani wamechaguana.
Bado.
Lakini kuna uwezekano mkubwa sana.
hawajachaguana na wanapanga mikutano ya Kisii na Bukhungu,
Nani amepanga? Nani amepanga mipango ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta?
Relax.
Hao ndio ni wanasiasa ndio wanapanga hii mikutano. Steering committee tumezungumza na mmoja wao hapo jana.
sio steering committee.
Hakutaka jina lake litajwe, lakini akasema kwamba sisi kama steering committee ambao tumepewa kazi ya miezi hii 6 na Rais Uhuru Kenyatta, hayo yanayoendelea Kisii na hayo yanayoendelea Kakamega na yatakayoendelea Tononoka Mombasa weekend hii tumeyafumbia macho. Ni kama hatusikii, hata tuna haja kujua wanazungumzia nini. Sisi wenyewe tunataka tukae chini hivi karibuni, hakusema ni siku gani, tutakaa chini hivi karibuni na tuandae sasa hii roadmap ambayo Gachuri anazungumzia, tujiandae maoni ya wananchi tutayachukua namna gani, kama ni maoni ambayo yanatolewa na wanasiasa katika mikutano kama hii tutayashirikisha vipi katika kuandaa ripoti ya mwisho ambayo itakuwa mwezi wa Juni. Lakini kufikia sasa hiyo inayoendelea sio kazi yetu, ni kazi ya wanasiasa.
Haya, swali basi. Kama hii mikutano si ya kamati hii ya BBI, inafadhiliwa na nani? Na pia angalia matumizi ya nguvu za serikali, eh? Sio steering committee ambayo ilisema mkutano wa Nabongo usifanyike wa Mumias, yeah? Kwa sababu ile steering committee haina maafisa wake wa polisi. Kwa hivyo kama Lincoln anavyosema, huu ni mpango wa wenyewe, ni mpango wa rais na mpango wa kinara wa ODM Raila Odinga. Na labda hapo ndo purukushani inatoka. Kwa nini? Kwa sababu ukweli usemwe, kwa sasa ikiwa kuna mpangilio wote wa kinyang'anyiro cha Ikulu 2022, kwa sasa wanaodhaniwa kuwa ndio watakao kuwa washindani wakuu ni Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Hao wawili ndio wanaoonekana kama wale unaweza sema farasi wawili ambao wako kwenye kinyang'anyiro hiki. Hata kama Mheshimiwa Odinga hajasema anataka kuwania urais, Semi za wandani wake ni kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro. Mheshimiwa Ruto mwenyewe hajaficha kwamba angetaka kuwa rais. Hivyo basi unaloliangalia katika muktadha huu wa BBI lazima pia uliangalie katika mfumo huo huo wa kinyang'anyiro cha 2022.
Nina swali kwako Gachuri.
Tatizo Lincoln, tatizo ni kujaribu kutenganisha haya mambo mawili, kwa sababu unavyojaribu kuyatenganisha ndivyo yanavyoingiliana zaidi.
Jambo Kenya.